Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na mada yetu ya Uislamu ni dini ya usawa, na tukasema kwamba tizama tofauti kubwa baina waliokuwa Makureshi waliojinata na kujinasibu ya kabila kubwa Abu Lahab. Tulisema Abu Lahab ni Hashimi, ni Quraish, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yuko motoni. Tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Kwa dalili ya sura nzima, sura Lahab, tabbat yada abi lahab, Abu Lahab yuko motoni. Kwa upande mwingine Bilal Habashi, mtu wa Habeshi aliyekuwa mtumwa na akiteswa na bwana zake mpaka akanunuliwa akaachwa huru. Bilal fil janna, yuko peponi. Yule ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuiteka Maka tu akataka kuweka wazi kabisa kwamba hii dini ya usawa, akampandisha Bilal, kumpa utukufu Bilali juu ya Kaaba, aende akaadhini juu, akaadhini juu kuonesha kwamba dini hii hakuna huyu ni bora au yule ni bora kwa ajili ya kabila au kwa ajili ya nasabi yake au kwa ajili ya rangi yake au kwa ajili ya cheo chake. Abadan, ni dini ya sawasawa. Bali alimtanguliza Bilal akaambia nenda kaadhini juu. Hata Makureshi akasema huyu Muhammad hajaona yeyote wa kumpeleka juu yule isipokuwa yule kunguru mweusi. Astaghfirullah, kunguru mweusi kwa Mwenyezi Mungu huyo katika watu wa mbele kabisa anawatangulia watu weusi huko peponi kwa daraja. Bilal al-Habashi. Abu Jahil Amr ibn Hisham ni Quraishi, lakini yuko motoni. Wa Salman al-Farisi kutoka Ufarisi, ambao watu wake walikuwa wakiabudu moto, lakini kakimbia kuitafuta haki, akaja kuingia kwenye haki mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kampa heshima ile kwamba huyu mtu aliyeteseka na kutoa jela na kuhangaika miaka nenda miaka rudi kuitafuta haki, na leo akaiona. Mtume anaambia Suleiman minna min al bait, yuko kwetu sisi, miongoni mwetu Salman, katika nyumba yetu. Bimaana tizama kumtukuza mtu wa mbali akamfanya kama kwamba sawa na wao, ili apate hadhi mbele ya watu, watu wamheshimu na kumpa daraja. Lakini hata hivyo daraja ya Mwenyezi Mungu, Salman Farisi fil janna. Al-Walid ibn Mughira al-Makhzumi, babake Khalid ibn Walid. Walid ibn Mughira mabwana wa Makureish, ndo mwenye kutoa amri mbele ya Quraish anapotaka kufanya jambo, amri yake ya mwisho. Lakini yeye juu ya nasabi yake kubwa, hata Mwenyezi Mungu anasema thumma yatma'u an azid, anategemea tutamzidishia kuliko mali na watoto wenye kujulikana na kuonekana utukufu, bali tutamzidishia tumpe utume. La, Allah tunamchagua wenyewe tunayemtaka. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyomchagua mtume wake, na hivi ndio huwapa daraja kwa mujibu wa imani zao watu. Basi huyu Walid ibn Mughira fi nar, juu ya nasabu kubwa kabisa. Wa Suhaib Rumi, Suhaib ibn Sinan kutoka Urumi, na alikuwa mtumwa, yeye yuko peponi. Jua kwamba Makureishi wenye vyeo, nasabu kubwa, kabila kubwa, yuko na utukufu, lakini wamo walioingia motoni ndani yake. Kwa nini wameingia motoni? Kwa sababu ya amali zao mbovu. Na majahili, watu wasiojulikana, waliokuwa watumwa, waliokuwa hali ya chini, wameingia peponi watu hao, akina Bilali na kina Suhaibu na kina Salman al-Farisi na watumwa wengineo. Hawa watu wa peponi wameingia bihusni a'malihim, kwa ajili ya amali zao njema. Wameingia peponi kwa amali zao njema baada ya Mwenyezi Mungu kuwachukua kwa rehema zake Subhanahu wa Ta'ala, akawapa pepo. Kwa hivyo tunaona kwamba ingelikuwa mtu angelinufaika kwa ajili ya nasabi yake na kabila yake Basi angelinufaika kina Abu Lahab, na ni ami ya Mtume saa salam. Na Mtume saa salam ndivyo alivyowaambia kwamba hamtoingia peponi kwa nasab, njoni na amali zenu, kwa amali zenu, amali zenu ndio zitazokupelekeni peponi. Mtu kupenda kaumu yake na kupenda asili yake na kujua habari za watu wake ni nzuri, lakini kitu kimoja hichi kisiingiliane na aqida na kuamini kwamba mtu anakuwa bora wa watu kutokana na amali zake, kutokana na ibada zake, kutokana na uchamungu wake. Kwa hivyo kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kumtii na kutekeleza maamrisho yake yote ndiyo inamfanya mtu kuwa bora baina ya watu. Kuwa na kupenda kabila yako na watu wako ndio binadamu mzuri, wanaita almurua. Lakini kupenda dini yako katika ibada, kupenda kabila yako na ukashikilia kufanya jambo lolote kwa ajili ya kabila yako inaingia katika ujahili, jahilia. Lakini kuna uchungu na kukasirikia kwa ajili ya dini yako, hii ni ibada. Mmoja katika maulama wakubwa Muhammad bin Muslim ibn Shihab Az-Zuhri alikwenda kwa khalifa wakati wa Abdul Malik ibn Marwan, akaniambia, anasema Khalifa Abdul Malik ananiuliza umetoka wapi? Nikamwambia nimetoka Makka. Akamuuliza, huko ulikotoka Makka nani ni aliwatangulia watu mwenye heshima mbele za watu? Akasema huko mwenye heshima ni mwenye ilmu na mwenye dini. Akasema ni Ata ibn Rabah. Ata ibn Rabah. Akamuuliza Abdul Malik ibn Marwan, famin al-arab am min al-mawali? Je, huyu katika Waarabu au katika watu watumwa wakachua huru wakawa wanaitwa maula, maula fulani, maula fulani. Kama katika Qur'an nasoma sura Al-Ahzab, ud'uuhum liabaihim, hao hata wakiwa watumwa waite kwa majina ya baba zao. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwita Zaid ibn Haritha, akamwita Zaid ibn Muhammad. Baada ya kukataa kurudi kwa wazee wake, akasema nitakaa kwako ya Muhammad. Kwa hivyo akasema kuwashuhudisha watu, ushuhudu ya qaum Muhammad, kwa kutoka leo Zaid ibni, na kabla Uislamu arithuhu wa yarithuni, tunarithiana, mimi namrithia yeye anarithi mimi. Akaitwa Zaid ibn Muhammad. Ilipokuja amri ud'uhum liabaihim, waiteni majina wazee wao, ikabadilika ikarudi tena kama mwanzo. Kama si hivyo, waiteni ikhwanukum fi dini wa mawalikum, ikiwa hamwajui majina wazee wao. Ikhwanukum, ndugu katika Islamu, au mawalikum ni kama rafiki zenu. Endelea inshallah.